Mheshimiwa Magessa, jiandae Mheshimiwa Kawawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipatia nafasi hii, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kuchangia katika mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 23/24. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha kutuletea mpango huu, lakini kwa kuanza kabisa nimuombe katika mpango huu, nilitegemea nione, kwa sababu dira ya taifa inakwenda kuisha, dira ya taifa 2025 inakwenda kuisha, nilitegemea nione kuna mahali panaonyesha kwamba sasa tunaanza dira ya taifa nyingine mpya ambayo ndio wengine wanaita ya muda mrefu, wengine wanaita nini. Kama ni ya miaka 50 ndio tutafanya breakdown ya namna gani tutafanya kazi. Na hii ishirikishe wananchi na wadau mbalimbali ili kusudi tuwe na dira ambayo itakuwa ni shirikishi. Kwa hiyo niombe sana kwenye mpango huu nione mahali ambapo kwenye bajeti zetu tunaingiza hiki kitu, kwa sababu tumebakiza nafikiri mipango miwili na hii itakuwa inakwisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda ukurasa wa 4 wa mpango wa mapendekezo tuliyoletewa hapa, utagundua kuna hoja na kuna takwimu za ukuaji wa uchumi katika mataifa yetu haya kwa maana ya East Africa. Kumbukumbu zangu ambazo nimezitoa hapo zinanionyesha Kenya mwaka 2019 uchumi wao ulikuwa unakuwa mpaka 4.9, 2020 ikaenda negative 0.3, hasi 0.3, 2021 wameenda 7.2. Maana yake wamesukuma kwa nguvu 7.2 unaongeza na 0.3 wameenda 7.5. Rwanda walikuwa 9.5, ilipofika 2020 wakaenda negative 3.4, lakini 2021 wakaenda 10.2. Ukienda Sudani walikuwa 0.9 wakaenda mpaka negative 6.6 kwa sababu ya corona, lakini wamekwisha jivuta wamekwenda mpaka 5.3. Tanzania tulikuwa 7, hatukwenda kwenye negative, tulikwenda mpaka 4.8 na tumejivuta tu kwa 4.9, maana yake tumeongeza 0.1. Uganda walikuwa 7.2 wakaenda mpaka negative 1.4, sasa wamefikia 5.1, maana yake wamekwisha kwenda kama 6.5. Burundi walikuwa 1.8 wakashuka mpaka 0.3, sasa wamekwenda 2.4, maana yake wameenda 2.7. Sisi tunakuwa kwa 0.1 mpaka 0.4, maana yake kuna tatizo hapo. Niwaunge mkono ndugu yangu jirani yangu hapa Mwijage wanaposema tuwe na tume ya mipango. Jana Ndungulile alisema tume ya mipango, maana yake hatujagusa mahali ambapo uchumi wetu unaweza kuchangamka. Tunagusa, lakini tunagusa kwa kukua kwa 0.1, maana yake data haziwezi kudanganya. Ukuaji wetu ni mdogo kulinganisha na nchi zote za East Africa. Maana yake tunachokifanya sisi hatujagusa mahali pake. Ni wapi hatujagusa? Ni kwa sababu hatujaingiza pesa ya kutosha kwenye productive sectors. Hatuwezi kuwa na majibu rahisi kwenye maswali magumu. Tunatakiwa kwenda na wenzetu. Sasa tunaenda kwenye mikutano, tunazungumza nini wakati wao wamekuza kwa 7.5, sisi tumekuwa kwa 0.5 au 0.4? Maana yake sisi tunavutwa badala ya kuendelea kutembea na wenzetu. Sisi tunavutwa nyuma. Katika robo ya kwanza ukuaji wetu unaonekana pato la taifa umekwenda kwenye 5.2. Maana yake tuna predict kwenda kwenye 5.3, ndio maoteo yanavyoonyesha. Kwa hiyo hata malengo yetu ya ukuaji ni madogo. Yaani ukijiwekea malengo madogo unategemea process yako nayo itakwenda kwenye malengo madogo. Kwa mfano, tunategemea kuona Ziwa Victoria linashughulikiwa kufanya umwagiliaji wa kilimo chetu. Sijaona mahali popote tumeanza kumwagilia kwa Ziwa Victoria. Tunasema tu mvua hainyeshi, kule maji yapo. Kwa nini tusianzie skimu ambazo zinatoa maji Ziwa Victoria, zinatoa Nyasa, zinatoa Lake Tanganyika, badala ya kuanza kushughulika na maji ambayo ni nani predictable? Kwa hiyo niseme tu wazi, mpango huu naomba uangaliwe vizuri tunapoenda kwenye utekelezaji wake. Lakini mpango huu umekuwa mara nyingi mipango yetu ya miaka mitano, hoja yetu kubwa ilikuwa ni kuchochea uchumi shirikishi na shindani. Tuna miradi mingi sana tumeisema, iko mingi sana ambayo imefanyika ya barabara. Na mimi niseme tu wazi, kama kuna mahali ambapo pamoja na mambo tuliyofanya mwaka jana bajeti yetu, bado ile ahadi ya kuongeza mtandao wa umeme kwenye vijiji vyetu wa kilomita 2 haijafanyika. Kwa hiyo uwezo wa wananchi wetu ku access umeme bado ni kilomita 1 ile ya kwanza. Tuwaongezee hizo kilomita 2 ili uchumi huu uweze kuchangamka. Bila hivyo hauwezi kuchangamka. Lakini vile vile vijiji ambavyo tuliona bado havina umeme vipate umeme. Yako mambo mengi ambayo yameandikwa kwenye ripoti yako kwenye peji namba 21.
Na TEHAMA, watu wamekuwa wanazungumza hapa, inaonekana kilimo wanasema neno lao. Tunataka wizara hizi zisomane, zisome, zicommunicate. Kwa mfano, unachimba bwawa la maji. Bwawa la maji tunategemea mtu wa kilimo atafanyia irrigation, wananchi watakunywa maji, lakini mifugo watawekewa sehemu yao za kunywea nani mifugo. Utakuta wizara ya mifugo inashughulikia bwawa lake, wizara ya kilimo bwawa lake. There is no communication. Hao watu wa communicate ili matumizi ya serikali yaende chini. Nategemea mambo niyaone kwenye hiyo nani ya wetu hapo. Lakini kulikuwa na moja, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma. Hapa ndio kuna changamoto. Mimi natoka kanda ya Ziwa, naomba nideclare ukweli. Tulikuwa na jineri 11 kule NCU. Hakuna hata moja inayofanya kazi. Unategemea tunaposema tunataka tuuze process goods kutoka kwa hao watu ambao viwanda vyote viko chini 11, watafanya nini? Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya hapo. Bahati nzuri niseme tu kama story. Nilipita juzi mahali fulani kwenye jineri, nikakuta usiku saa 4 wanafanya harusi. Yaani sehemu ambayo walikuwa wanazalishia pamba kuna harusi. Na watu wanastarehe. Yaani inaonekana kabisa tumekusha toka kwenye reli, tuko mahali pengine. Turudi kwenye reli sasa. Kwamba at least huko tunakotoka kwa jineri 11 walau jineri 3 zifanye kazi. Tuwe na mambo ambayo sasa yanaonekana tunaweza kujenga uchumi wetu. Lakini najua kengele ya kwanza nimeisikia imelia. Niseme wazi kwenye production sector. Wenzetu wa Waganda, nilikuwa namsikia ndugu yangu hapa, hata ukisafu kwenye internet utagundua kwamba wao kwenye dairy export yao wana dola milioni 200 kama na 20, ambayo ni milioni 500 wana export kwa mwaka mmoja. Sisi tuna export zero na tunataka tuchangamshe uchumi. Wale ambao wanajua, nilikuwa natembea juzi nafanya mazoezi, ofisi ya watu wa maziwa Tanzania iko pale, kama unaenda stand ya hapa Dodoma hapa. Ukifika tu unajua hapa hamna kitu hapa. Ukiona tu ofisi unajua hamna kitu hapa. Kwa hiyo niseme wazi, kuna kitu cha kufanya. Lazima tukubali tunakwenda kuinvest ili tupate kitu fulani. Kwa sababu wenzetu kama wanauza milioni 500 huko nje, si, bilioni 500, sisi tunauza sifuri. Alafu tunategemea uchumi wetu utakuwa haraka. Haitawezekana. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye mipango hii sasa tujue kabisa tunaenda kufanya nini kwenye productive sector na ionekane na haya tukayatekeleze, tutaona uchumi huu ukiwa umechangamka. Lakini anasema kuna kuimarisha mifumo ya upatikanaji kwenye kilimo. Na sasa wanasema kule kwamba kuna guarantee scheme ya wakulima wadogo. Mimi sina uhakika. Labda ninakotoka wabunge wenzangu wanaweza kusema wameandaa guarantee scheme yani scheme inayoshughulika na wakopaji wadogo kwa ajili ya kilimo. Sijaiona hii. Lakini kwenye mpango huu naiona imeandikwa kwamba inaonekana kuna mpango huo. Kwa hiyo haya mambo mengi mazuri yaliyoandikwa yawe implemented.
Asante, asante, asante Mheshimiwa Magessa kwa mchango mzuri.
Naomba kuwasilisha, naomba kuunga mkono hoja.
Mpe hiyo.